Kwa mwaka huu tuliona ni vema tuje tutembelee katika maeneo ya magereza. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ametupa kibali, tumeweza kuja kutembelea katika gereza hili la Mkuza na tumepata mapokezi mazuri. Kuna mambo ambayo pia tumefanyika kuwa darasa, tumesemezana na wenzetu ambao wako katika ile gereza. Kwa wale ambao kama ni elimu basi tumeweza kutoa pia elimu kidogo, lakini naomba nirejee pia kwenye jamii. Naomba Mungu akikubariki ukipata mafanikio na baraka za mali kidogo pia ulizonazo, naomba rejea tena kwenda kuwakumbuka wenzetu ambao wako katika magereza. Kuna watu ambao wana uhitaji mkubwa, mambo ambayo wewe unaweza kufikiria ni mambo madogo, lakini kwa wenzetu wanafanyika kwa ni mambo makubwa, wanaiona ni misaada mikubwa. Sisi tulicho
Mahitaji mbalimbali ya kibinadamu tumeweza kuyaleta mahali hapa, kuona tu kwamba na wenzetu basi ambao wapo katika hali hii hawezi wakajitafutia kipato, hawezi wakajipatia chochote kile ambacho walikuwa wanakipata kabla ya kufika maeneo haya. Kwa hiyo tukawiwa kufika mahali hapa ikiwa ni sehemu ya wanajamii pia. Ila pia katika ziara hii tumeweza pia kushiriki katika zoezi la upandaji miti. Tunajua mazingira ambayo ni bora yanaweza yakasaidia pia jamii yetu. Nitoe rai pia kwa wenzetu ambao wanatusikiliza muda huu, wanatutazama muda huu. Sadaka ni jambo ambalo lina baraka. Kwa hiyo wote ambao wana chochote kile msisite kuweza kuguswa na kuwatembelea watu wenye mahitaji. Lakini pia ni wasihi washereheshaji wenzetu, ma MC, wapishi, wapambaji na wote ma DJ ambao ni wanachama wa Chama cha Washereheshaji Tanzania. Basi wakati mwingine basi na wewe guswa uweze kushiriki katika
Kwamba katika sehemu ya chama chetu kuna sehemu ya wahitaji. Kwa hiyo sisi tumefika kwa niaba kwa ajili ya kushirikiana na ndugu zetu katika gereza hili. Tumekuta kuna wenzetu ambao pia sio Watanzania, lakini tumekuwa pamoja nao na tumejua mahitaji yao. Kwa hiyo sisi tumetoa tu sehemu ya vile ambavyo vinahitajika, lakini na sisi pia tunapenda kutoa rai kwa wengine ambao wanaguswa kwa kipindi hiki. Kipindi hiki ni kipindi cha toba, kwa hiyo dini zote ziko kwenye toba, kwa hiyo tunaweza tukahusika kwa namna moja ama vingine.
Unajua, katika hapa haya magereza ni kuna wafungwa mbalimbali ambao wanatoka katika mikoa mbalimbali. Sasa utakuta mahitaji muhimu ya kibinadamu, mara nyingi wale ambao wako karibu na ndugu zao wanafanikiwa kuletewa vitu kama sabuni, dawa za meno na vitu vingine. Lakini kwa wale ambao wanakuwa ni mbali na ndugu zao, inakuwa vile vifaa kuvipata vya mahitaji muhimu kama binadamu, kwa kina mama, utanielewa, na kwa ujumla wao, kama sabuni, unazungumzia nyembe na mafuta, ni vitu ambavyo ni vigumu kuvipata kwa kupatia magereza. Mara nyingi wafungwa wanaletewa kutokana na ndugu zao. Sasa sisi kama chama tukaona kwamba kuna mahitaji muhimu ambayo ndugu zetu wanayahitaji. Kwa maeneo kama haya tukaona ni vizuri tuwaletee vitu ambavyo sisi wote tunatumia. Na leo tumekuja kwenye gereza la Mkuza kwa ajili ya kuwapatia mahitaji mbalimbali wafungwa na mahabusu ambao wapo ndani ya gereza hili. Tumejumuika kwa pamoja viongozi wa chama pamoja na wanachama kwa ujumla wake kuja kutoa hiyo misaada. Na hii misaada tunaitoa kila mwaka. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ndani ya utaratibu wetu ambao tumejiwekea na leo tumekuja kutimiza. Na ukumbuke.